성도 여러분, 전세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 39번째 시간입니다.
Ndugu zangu, dada zangu na wote washirika wa makanisa yote ya matawi na makanisa yaliyoko Korea na watazamaji wote wa GCN na watoto wa Mungu ambao wanahudhuria ibada hii.
이 시간에는 창조 다섯째 날의 역사를 말씀드리겠습니다.
Hii ni simulizi ya kitabu cha Mwanzo awamu ya 39. Naenda kuwaelezea leo kuhusu kazi ya uumbaji siku ya tano.
전지전능하신 하나님의 창조 역사를 여러분은 어떤 마음으로 듣고 계신지요?
Na je, unahisi aje wakati unasikiza kazi za uumbaji wa Mungu Mwenyezi?
이 세상에서도 다 큰 어른과 어린아이는 지식이나 지혜가 크게 차이 납니다.
Mtu ambaye ameshakuwa mkubwa ukilinganisha na mtoto, kuna tofauti katika maarifa yao na hekima yao. Kuna utofauti mkubwa sana katika masomo ya biolojia kati ya mtu ambaye amepata PhD na mtu ambaye ni wa darasa la kwanza.
예를 들어 생물학 박사와 초등학교 1학년생이 갖고 있는 생물에 관한 지식은 매우 많이 차이 나지 않겠습니까? 그렇다면 창조주 하나님과 피조물인 사람의 지식과 지혜는 얼마나 큰 차이가 나겠는지요?
Na basi kutakuwa na tofauti kiasi gani kati ya maarifa ya Mungu na hekima yake ukimlinganisha na mwanadamu ambaye ni kiumbe tu?
박사와 초등학생의 차이와는 비교할 수 없을 만큼 많은 차이가 나지요.
Undani wa maarifa ya mwanafunzi wa shule ya msingi ni tofauti na ule ambaye amefanya PhD.
그래서 고린도전서 1장 25절에는 하나님의 미련한 것이 사람보다 지혜 있고 하나님의 미련한 것이 있을 수가 없습니다.
Ndio maana Wakorintho wa kwanza 1:25 nasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
그러나 이렇게 비교해 설명하기 때문에 기록이 돼 있죠. 이 말씀만 읽으면 민망해요.
Hakuna upumbavu kwa Mungu.
미련한 것이 사람보다 지혜 있고 하나님의 약한 것이 사람보다 강하니라 말씀하셨습니다.
Lakini naweza kuhisi moyo wa Mungu ambaye alielezea kwa njia hiyo akitumia neno upumbavu.
또한 이사야 55장 8절에서 9절에는 여호와의 말씀이 내 생각은, 즉 여호와 하나님의 생각은 너희 생각과 다르며 내 길은 너희 길과 달라서 하늘이 땅보다 높음 같이 내 길은 너희 길보다 높으며 내 생각은 너희 생각보다 높으니라 하셨지요.
Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9 inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenyu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenyu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
따라서 하나님께서 이루신 창조 역사를 인간의 지식으로 이해하는 데에는 한계가 있습니다.
Katika mipaka ya maarifa ya mwanadamu kuna kikomo, kuna mahali hawezi kuelewa na kufahamu kazi za uumbaji za Mungu.
마치 생물학의 전문 서적의 내용을 초등학생이 이해하기 어려운 것과 같지요.
Ni vile pia magumu ambayo wanafunzi wa chekechea wanaona kuwa ni ngumu.
그런데 만일 초등학생이 자기가 가진 지식을 총동원해서 전문 서적의 내용을 설명한다고 해봅시다.
Ukiwapatia chapisho maalum katika biolojia hawezi kuelewa. Hebu tuseme kuna mwanafunzi wa chekechea anatumia maarifa yake yote kuelezea chapisho fulani la kitabu cha biolojia.
책 속에 나오는 그림들만을 보고 자기 생각대로 설명을 한다면 그 설명이 맞을 리가 없지요.
Anajaribu sana kuelezea takwimu ambazo zimeelezewa kwa ile kitabu kutumia mawazo yake, lakini hata akaeleza kwa bidii kiasi gani, maelezo yake hayatakuwa sawa.
이렇게 설명하는 어린아이를 박사의 입장에서 본다면 그저 우스울 뿐입니다.
Maelezo yake yatakuwa tu yanachekesha ule profesa.
그런데 실제로 많은 인생들이 하나님께서 창조하신 만물을 보면서 어린아이처럼 생각하며 말하고 있습니다.
Na ujue kwa bahati mbaya hii ndio inafanyika ama hii ndio inatokea hata katika maisha yetu.
예를 들어 생물의 기원에 대해서도 지식의 조각들을 억지로 짜 맞춰서 이랬을 것이다 라는 이론을 만들었지요.
Watu wengine wanafikiria na kusema kama yule mtoto. Kwa mfano, kuna watu ambao walikusanya vipande vya maarifa na wakabuni dhana kuhusu asili ya uhai.
그냥 하나님께서 창조하셨음을 믿으면 될 것을 자신의 마음에 하나님을 두기를 싫어하여 엉뚱한 이론을 만들어낸 것입니다.
Wanafaa kuamini kwamba Mungu ndiye aliumba kila kitu, lakini hawakupenda kuweka Mungu katika mioyo yao, na wao wakabuni nadharia za upuzi.
창조주 하나님께서 이러한 인생들을 보실 때 그저 안타까울 수밖에 없습니다.
Mungu hawezi kujizuia, ili alihisi tu huzuni kwa watu kama wale.
아까 박사가 초등학생 그 한 설명하는 거 듣는 것과 같은 이치란 말이에요.
Ni kama ule profesa anahisi kuhuzunika akisikiza ule mtoto mdogo.
성경 욥기를 보면 욥이라는 인물이 연단을 통해 자신의 의와 틀을 깨뜨리고 중심에서 하나님을 경외하게 되는 과정이 잘 나옵니다.
Ukisoma kitabu cha Ayubu kwa Biblia, unaweza jua hatua ya mwanadamu kupitia kwa Ayubu, vile alivunja haki yake ya ubinafsi na ngome yake ya binafsi, na vile aliweza kuja kumcha Mungu kutoka ndani ya moyo wake.
특별히 욥기 38장 41장까지는 하나님께서 욥을 친히 깨우쳐 주시는 말씀이 기록돼 있지요.
Asua kitabu cha Ayubu 38 hadi 41 kuna neno la Mungu ambalo Mungu alizungumza kwa Ayubu kumsaidia Ayubu ajue ukweli.
하나님께서는 욥에게 인간의 지식과 지혜로는 도저히 알 수 없는 놀라운 창조의 사역에 대해 말씀을 하십니다.
Mungu alinena na Ayubu kuhusu kazi za uumbaji za Mungu ambazo haziwezi kueleweka kwa maarifa na hekima ya mwanadamu.
산염소, 들나귀, 타조, 말, 매, 하마, 악어 등 하나님께서 만드신 피조물을 들어 인간의 한계와 무지함을 깨우쳐 주시지요.
Kupitia kwa viumbe vya maumbile ya Mungu mwenyewe, kama vile kuna mbuzi wa milimani, punda wa mituni, mbuni, farasi na kipanga.
욥은 이러한 하나님의 말씀을 들으면서 마침내 하나님 앞에 무릎을 꿇게 됩니다.
Mungu alijaribu kumsaidia Ayubu kutambua mipaka na upuuzaji wa wanadamu.
전지전능하신 하나님에 비하면 심히도 미미한 지식을 가지고 있으면서 하나님과 변론하려 했던 자신이 얼마나 어리석었는지를 철저히 깨달았습니다.
Wakati Ayubu alikuwa anasikiza maneno haya ya Mungu, alipiga magoti mbele za Mungu, hatimaye akatambua kwamba alikuwa mpumbavu wakati alikuwa anajaribu kubishana na Mungu ambaye anajua kila kitu.
그래서 욥기 42장 1절에서 3절에 보면 욥이 여호와께 대답하여 가로되 주께서는 무소불능하시오며 무슨 경영이든지 못 이루실 것이 없는 줄 아오니 무지한 말로 이치를 가리우는 자가 누구니까?
Na basi Ayubu 42 mstari wa kwanza hadi 3 inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua.
내가 스스로 깨달을 수 없는 일을 말하였고 스스로 알 수 없고 헤아리기 어려운 일을 말하였나이다라고 고백했지요.
Natumainia kwamba wale ambao mnasikia maneno haya, hakuna hata mtu mmoja atakayejitetea kwa vijisababu, kwa maneno ya upuzi.
이 말씀을 듣는 분들 중에는 무지한 말로 이치를 가리는 사람이 한 명도 없기를 바랍니다.
Haupaswi kwanza kuhukumu kazi za Mungu kutumia ngome za maarifa yako wewe mwenyewe.
자신이 갖고 있는 지식의 틀을 기준으로 하나님의 창조 역사에 대한 설명을 판단해서는 안 되지요.
Wewe kweli ukistawisha maarifa yako kwa neno la Mungu kama kipimo, utafanyika mtu ambaye kwa kweli ni mwerevu.
오직 하나님의 말씀을 기준으로 자신의 지식을 재정립하는 사람이 참으로 지혜로운 사람입니다. 또한 창세기 강해의 내용은 창조 역사를 이루신 하나님께서 알려주셨습니다.
Kwa sababu mafundisho haya ya mwanzo yamepeanwa na Mungu Baba mwenyewe, yeye ndiye ametimiliza kazi za uumbaji. Na basi naomba kwa jina la Bwana kwamba mtavaa utu upya unaofanana upya, upate ufahamu sawasawa na mfano wake Mungu aliyeumba.
그러므로 이 말씀을 들으시는 모든 분들이 골로새서 3장 10절 말씀처럼 우리를 창조하신 하나님의 형상을 좇아 지식에까지 새롭게 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Ni vile imeandikwa kwa Wakolosai 3 mstari wa 10.
사랑하는 성도 여러분, 하나님께서 창조 다섯째 날에는 물에 사는 생물들과 새들을 창조하셨습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, Mungu aliumba viumbe vya maji na ndege wangani siku ya tano ya uumbaji. Mwanzo 1:20 nasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi wa kitu kiendacho chenye uhai.
먼저 본문 20절 전반절에 보면 하나님이 가라사대 물들은 생물로 번성케 하라고 말씀하셨습니다.
Na sasa akisema maji, maji hapa inamaanisha nini?
여기에 나온 물들이란 무엇을 가리킬까요?
Nilisema kwamba kulikuwa na ishara ambayo ilitokea duniani wakati jua iliumbwa siku ya 4 ya uumbaji.
창조 넷째 날에 태양이 창조되자 지구에는 징조가 나타났다고 했습니다.
Ishara hizo zinaweza kugawanyika katika makundi mawili.
이 징조는 크게 두 가지로 여러 가지 기상 현상과 지질 활동입니다.
Moja, matukio ya anga hewa, na ya pili ni kusonga kwa miamba.
그 결과 육지에도 물이 존재하게 되지요. 태양열로 바닷물이 증발되어 구름이 만들어짐으로 인해 지구 곳곳에 비가 내렸기 때문입니다.
Kwa sababu maji haya yanaweza kupatikana kwa nchi kavu, unaweza kuelewa vizuri, hata nchi kavu maji yanaweza kupatikana.
또한 지질 활동으로 인해 육지에는 산과 골짜기가 생겨났는데 하늘에서 내린 비가 골짜기를 흐르며 하천을 형성했습니다.
Ni kwa sababu inawezekana vile maji ya bahari yaliweza kuyeyuka kutokana na jua kali na joto ambayo inatoka kwa jua, na ile maji ikainuka ikatengeneza mawingu, na mawingu yananyesha mvua hapa duniani.
당시는 큰 강이라고 할 만큼 많은 물이 흐르는 것은 아니었고 곳곳에 하천이 만들어졌지요.
Na zaidi ya hiyo, kulikuwa na kusonga kwa ardhi na milima ikaenda juu na kukawa na mabonde, na mvua ikawa inanyesha kutoka kwa anga ikatengeneza mito, na mito inazidi kutiririka katika mabonde.
또한 땅속으로 흡수된 물은 지하수가 됐으며 지형이 움푹 팬 곳에 물이 고이면서 크고 작은 물 웅덩이들도 생겨났습니다. 이처럼 바다뿐만 아니라 육지에도 다양한 형태로 물이 존재한 것을 본문에서 물들이라 표현한 것입니다.
Wakati ule hakukuwa na maji ya kutosha ya kutengeneza mito, ndio maana wakati mvua ilinyesha kukawa na vijito na mito. Na zaidi ya hiyo, maji pia ilivyonzwa kwa ardhi ikafanyika maji ardhini, na maji pia ikaongezeka ikatengeneza mabonde katika ardhi, na kulikuwa na vidimbwi na madimbwi pia ilitengenezwa.
그런데 본문에 보니 하나님께서 물들은 생물로 번성케 하라 말씀하셨습니다. 바다뿐만 아니라 육지에도 물이 있게 되면서 비로소 물들의 생물이 번성하게 된 것입니다.
Kwa njia hiyo, kwa sababu maji iliweza kutengenezwa kwa hali tofauti tofauti, sio kwa bahari peke yake, lakini pia ikakuja kuwa katika ardhi, na ndio maana neno limesema maji katika andiko la leo.
시편 104편 10절에서 13절에도 보면 여호와께서 샘으로 골짜기에서 솟아나게 하시고 산사에 흐르게 하사 들의 각 짐승에게 마시우시니 들나귀들도 해갈하며 공중의 새들이 그 가에서 깃들이며 나뭇가지 사이에서 소리를 발하는도다.
Hata hivyo ujue kwamba Mungu alisema maji na yajawe kwa wingi na viumbe vyenye uhai. Wakati maji yalikuja kuwa vile katika bahari na katika nchi, viumbe wenye uhai waliweza kuongezeka katika maji. Ndio maana Zaburi 104 mstari wa 10 hadi 13 nasema, hupeleka chemichemi katika mabonde, zapita kati ya milima, zamnyesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu uzima kiu yao, na kando kando hukaa ndege wangani, kati ya matawi hutoa sauti zao, huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zao.
저가 그 누각에서 산에 물을 주시니 주의 행사의 결과가 땅에 풍족하도다 했습니다. 육지에도 하나님께서 주신 물이 있으므로 각종 짐승들이 살아갈 수 있고 만물의 생명력이 넘쳐나게 된 것이지요.
Kwa sababu hakuna maji katika,
이처럼 물은 생명체가 살아가는 데 있어서 가장 중요하다 말할 수 있습니다.
kwa sababu kuna maji katika ardhi ambayo imepandwa na Mungu, ndio maana wanyama wengi wanaweza kupata uzima na wanajazwa kutokana na ile maji.
우리가 사는 이 땅은 천국의 모형이라 할 수 있는데 천국에도 생명수가 흐르는 강이 있지요.
Na vile mnaweza kuona maji ni ya muhimu sana ili ya kwamba viumbe wote waweze kuishi.
이 생명수는 하나님의 보좌로부터 나와서 새 예루살렘에서 낙원까지 천국을 흐릅니다.
Na dunia hii ambayo wewe na mimi tunaishi ni mtindo uliotengenezwa kuiga ufalme wa Mungu mbinguni, kwa sababu mbinguni kuna mto wa maji ya uzima, na maji ya mto wa uzima inatiririka kutoka kiti cha enzi cha Mungu, inazunguka mbingu ikitokea New Jerusalem mpaka paradiso, na mambo yote ya mbingu yanaweza kujazwa na nguvu za Mungu.
천국의 만물도 하나님의 보좌로부터 비롯된 생명수로 인해 충만할 수 있지요. 지구를 창조하실 때에도 이 생명수가 지구로 유입되게 하셨고 물의 근원이 되게 하셨다 했습니다.
Tunashukuru kwa sababu ya mti maji ya uzima ambayo inatoka kwa kiti cha enzi cha Mungu.
그리고 지구에 생물을 창조하실 때 물 없이는 살 수 없는 구조로 만드셨습니다.
Na wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, Mungu aliachilia kwamba maji ya uzima yatiririke yakuja hapa duniani na yakakuwa chanzo cha maji.
하나님께서는 모든 생물로 하여금 생존했고 필요한 성분을 물에서 공급받게 하셨지요.
Na zaidi ya hiyo, wakati aliumba viumbe hapa duniani, alifanya hakuna kiumbe kinaweza kuishi bila maji.
이를 바꿔서 말하면 하나님께서 물속에 생명을 유지시키는 능력을 불어넣어 주신 것입니다. 이는 영적으로도 마찬가지입니다.
Pia ni vile vile katika hali ya kiroho, vile tu viumbe hawezi kuishi bila maji, na pia mwanadamu ambaye kona nafsi na roho lazima upate chakula cha kiroho ambao ni maji ya kiroho, neno la Mungu, ndio uweze kuishi.
모든 생물이 물 없이는 살 수 없듯이 육과 혼뿐만 아니라 영이 있는 사람은 반드시 영적인 물을 공급받아야 살 수가 있습니다. 영적인 물이란 우리에게 영생을 얻게 하는 하나님의 말씀이지요.
Maji ya kiroho inaashiria neno la Mungu ambalo linakusaidia uweze kupokea maisha ya milele.
그래서 요한복음 4장 14절에 예수님께서도 내가 주는 물을 먹는 자는, 내가 주는 물을 먹는 자는
Ndio maana Yohana 4 mstari wa 14 anasema, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakaompa mimi hataona kiu milele.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
영원히 목마르지 아니하리니 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라 말씀하셨죠.
Mungu aliweka nguvu fulani katika maji, nguvu ya kudumisha maisha.
즉 우리 주님이 주신다 물은 곧 하나님의 말씀을 말한다 이 말입니다.
Nyinyi mnajua
여기서 영생하도록 솟아나는 샘물을 일반적으로 영생수라 표현합니다.
maji yale ambayo Bwana anapeana ni neno la Mungu, na mnajua kwamba chemichemi ya maji ya bubujikayo uzima wa milele inamaanisha maji ya uzima wa milele.
영생수. 우리 예수님은 하나님의 말씀이 육신을 입고 이 땅에 내려오신 분입니다.
Neno la Mungu ndilo lilifanyika mwili likakuja hapa duniani na ndiyo Yesu.
그러므로 예수님께서 이루시는 말씀은 모두 생명의 말씀이지요.
Na basi maneno ya Yesu ambayo alizungumza akiwa hapa, hayo ndio maneno neno la uzima.
우리 사람은 이 생명의 말씀, 곧 영생수를 마시지 않으면 결코 영원히 살 수가 없습니다.
Wanadamu hawezi kuishi maisha ya milele bila neno la uzima ambayo ni maji ya maisha ya milele.
잠시 잠깐뿐인 이 땅의 삶을 마치고 나면 영원한 사망인 지옥으로 떨어지지요.
Bila maji hiyo, watu wakimaliza maisha hapa duniani watangukia jehanamu ambao ni mauti ya milele. Ndio maana Timotheo wa pili 3:15 inaelezea kwamba na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
디모데후서 3장 15절에도 보면 성경 곧 하나님의 말씀은 능히 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있게 하느니라 말씀했습니다.
Juu watu wako na roho, ndio maana wanaweza fikia uzima wa milele wakati tu wamepata maji ya kiroho ambayo ni neno la Mungu, ndio watafika uzima wa milele.
그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있다. 이 말씀이 우리를 구원에 이르게 하시지 않습니까? 천국으로 인도하지 않습니까? 사람은 영을 가진 존재이기에 영적인 물인 하나님의 말씀을 공급받아야만 영생을 얻을 수 있습니다.
Na ujue viumbe ni watu ambao wameumbwa wako na roho na wanaweza kuishi tu kwa neno la Mungu ambalo ni maji ya uzima.
또한 세상에서 아무리 많은 것을 가져도 하나님의 말씀이 없는 사람은 여전히 그 마음이 공허함을 느끼지요.
Haijalishi ni vitu ngapi hapa duniani mtu anaweza kuwa navyo, bado atahisi utupu ndani ya moyo wake kama hana neno la Mungu ndani mwake.
세상에서 가장 높은 지위에 오른다 해도 그 마음에 하나님의 말씀이 없는 사람은 여전히 마음이 허전합니다.
Haijalishi cheo chake kiko juu kiasi gani hapa duniani, kama hana neno la Mungu bado atahisi akiwa na utupu katika moyo wake.
세상에서 많은 지식을 쌓았다 해도 그 마음에 하나님의 말씀이 없는 사람은 여전히 마음에 풀리지 않는 답답함이 있고요.
Haijalishi ako na maarifa kiasi gani amejirundikizia hapa duniani, bado atakuwa na maswali ambayo hatakuwa na majibu ndani ya moyo wake kama hana neno la Mungu.
혹여 그 말씀을 들어도 답답한 분이 있다면 그 말씀을 육으로 이해했기 때문에 답답하죠.
Na kama unahisi kwamba unakasirika ukisikiza ujumbe huu saa hii, inamaanisha kwamba wewe hauelewi mambo haya kwa mtazamo wa kiroho, wewe unaelewa tu kwa mtazamo wa kawaida.
영으로 이해하면 답답함이 다 풀리고 오히려 충만할 텐데 어떤 사람은 육으로 또 이해를 해요. 그러니 여전히 답답할 수밖에 없는 거죠. 사람들이 갖고 있는 모든 문제 원인은 영적인 물인 하나님의 말씀이 없는 데 있습니다.
Chanzo cha shida zote za mwanadamu inatokana juu hawana maji ya kiroho, hawana neno la Mungu.
사람은 영을 가진 존재로서 영적인 물을 공급받아야만 살 수 있도록 애초에 그렇게 창조됐기 때문이지요.
Wewe ni kiumbe ambao uko na roho. Wanadamu ni viumbe wa kiroho, wameumbwa wakiwa na roho, ndio maana wametunzwa, hawezi kuishi bila maji ya kiroho. Na basi lazima utafute suluhu zote za shida zako kutokana na neno la Mungu.
그러므로 여러분은 모든 문제의 답을 하나님의 말씀 속에서 찾으시기 바랍니다.
Ni tumaini langu kwamba utazidi kutamani neno la Mungu kama vile hayala atamanivyo maji, na kwamba utalifanya neno la Mungu likaweze kuwa mkate kwako.
사슴이 시냇물을 찾게 갈급함 같이 사모함으로 하나님의 말씀을 찾고 마음의 양식 삼으시기를 바랍니다. 사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, Mwanzo 1:20 Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi wa kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
본문 20절 후반절을 보시면 하나님께서 땅 위 하늘의 궁창에는 새가 나르라고 말씀하셨습니다. 땅 위에 하늘의 궁창, 우리 눈에 보이는 육의 하늘, 곧 대기권을 의미합니다.
Hapa anga wazi la mbingu inaashiria wingu ambalo tunaliona la blue, na anga hewa inaonekana kwa macho yetu.
넷째 날까지 창조 역사로 인해 대기권도 안정이 되었습니다. 하나님께서는 생명체가 호흡하기에 알맞는 대기 환경을 만드신 후에 모든 새를 종류대로 창조하셨지요.
Tunashukuru kazi ya uumbaji siku ya 4, anga hewa iliweza kudhibitika, na Mungu akafanya kwamba anga hewa iwe ya manufaa ya kushikilia viumbe vyote wanaweza kupumua, na akaumba ndege pia na aina zao.
그리고 22절에 보면 물고기들에게 생육하고 번성하여 여러 바닷물에 충만하라 하셨습니다.
Ndio maana Mungu akasema katika Mwanzo 1:22, zaeni mkaongezeke mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
물고기가 창조될 때 이미 바다는 하나가 아니요 여러 개가 되었음을 알 수 있지요. 하나님께서 창조 셋째 날 바다와 육지를 나누실 때는 바다도 하나요 육지도 하나였습니다.
Unaweza pata kwamba hapa Mungu tayari alikuwa ameshatengeneza bahari na kulikuwa na viumbe wengine waliumbwa.
바다는 북극을 중심으로 형성되었고 육지는 남극을 중심으로 하나로 연결되어 있었지요.
Na Mungu akaachilia kwamba maji yale yakusanyike ili kwamba nchi kavu ionekane, na kukawa na sehemu ya bahari na sehemu ya nchi kavu, na bahari zikatengenezwa katika ncha ya kaskazini, na pia mahali pakavu pakatokea katika ncha ya kusini.
그런데 넷째 날 해, 달, 별들이 창조된 후 지구가 스스로 운행하면서 징조가 나타나기 시작했다 했지요.
Hata hivyo, baada ya jua na mwezi na nyota kuumbwa siku ya 4, dunia ilianza kusonga yenyewe na ishara zikaanza kutokea.
그리고 하나였던 지구의 육지는 해와 달 사이의 복합적인 힘의 작용으로 인해 여러 개로 쪼개지고 나누어지기 시작했습니다.
Na basi dunia ambayo ilikuwa ardhi moja kubwa ikaanza kugawanyika na ikawa vipande tofauti tofauti kwa kutokana na nguvu za uwiano za jua na mwezi.
그런데 창조 다섯째 날에 이미 바다가 여러 개가 된 것입니다. 바다가 여럿이 되려면 육지가 먼저 여러 개로 나뉘어야 하지요.
Siku ya 5 ya uumbaji kuna bahari ambazo zilitengenezwa.
그런데 이러한 역사가 창조 넷째 날부터 다섯째 날 사이 짧은 시간에 이루어졌다는 사실입니다.
Bahari zilikuwa zishatengenezwa zikakuwa ni bahari nyingi kutokana ile kusonga kwa dunia. Na ili kwamba tuwe na bahari nyingi kutokana na bahari moja, ni dunia kwanza ilianza kusonga, ardhi ilianza kusonga ikawa vipande tofauti tofauti.
하나였던 육지가 여러 개로 분리됐고 이 어떤 곳은 아예 육지에서 떨어져 나와서 큰 섬이 되기도 했습니다.
Lakini kazi ya uumbaji ilifanyika kwa muda mchache.
이로 인해 바다도 여러 개가 되었지요.
Kati ya siku ya 4 na siku ya 5 kazi hiyo yote ya kusonga iliweza kufanyika.
과학자들은 이 역사가 수천만 년에 걸쳐 이루어졌다고 말합니다.
Na nchi hapa mwanzoni iligawanyika kwa vipande tofauti tofauti, ikawa vipande mingi kwa sababu iliweza kuachana, na ndio maana sasa kuna vipawa visiwa vikubwa vikubwa.
그런데 하나님께서는 창조 넷째 날부터 다섯째 날 사이에 이 과정의 많은 부분이 진행됐다고 하셨습니다. 근본의 빛으로 돌린 영의 공간 안에서 영의 시간의 흐름을 타면 얼마든지 짧은 시간에도 가능한 일이죠.
Na kwa sababu hiyo kuna bahari kadhaa ambazo ziliweza kutokea. Na wanasayansi wanasema kwamba kazi hiyo ilichukua mamilioni ya miaka kufanyika, lakini Mungu alisema kwamba kazi hiyo ilifanyika kwa kipindi cha siku ya 4 na kati ya siku ya 4 na siku ya 5 ya uumbaji.
여러분 이제 영의 세계를 손으로 만진 바로 이렇게 밖에 알기 때문에 여러분은 그냥 믿고 아멘하고 이해가 되십니다.
Ukitembea katika mtiririko wa roho, katika mambo ya kiroho na mtiririko wa kiroho, ukizungukwa na nuru asili, kila kitu kinawezekana hata kwa muda mfupi.
그러나 그러지 못한 분들은 생각이 있고 지식이 있기 때문에 이 생각과 지식에 맞지 않기 때문에 아멘 할 수가 없고 갸우뚱갸우뚱 할 수밖에 없죠.
Najua ushajua maarifa ya kweli ya neno la Mungu na umeshaiona kwa wazi. Ndio maana naamini na unasema amen kwa ujumbe huu.
믿으려고 그게 참 그렇죠. 안 믿으면 편하게.
Na hata hivyo wale ambao wana mawazo kama hayo ya kiroho na maarifa ya kiroho hawezi kusema amen kwa kila jambo ambalo linatoka kwa madhabahu, kwa sababu aliingia na mawazo yao na hekima yao, wanahisi kuchanganyikiwa.
그러나 여러분들은 믿기 때문에 아멘이라고 믿기 때문에 얼마나 많은 참 생각으로 이해 안 되는 그런 기사 권능을 늘 보십니까? 앞으로도 수없이 목도에 갈 텐데요.
Lakini nyinyi mnaamini na mnasema amen kwa kila jambo.
늘 보시잖아요.
Lakini je, mara ngapi umeona mambo na ishara zisizoeleweka hapa kanisani kwetu na maajabu?
그런데 창조 다섯째 날의 육지와 바다의 모양이 지금과 똑같았던 것은 아닙니다.
Utazidi kuziona hata siku zijazo, utazidi kuziona. Na hata hivyo ujue kwamba muonekano wa ardhi na bahari siku ya 5 haikukuwa ile ambayo tunaona leo hii.
다만 지금처럼 5대양 6대주를 이루는 기본적인 틀이 마련되었지요. 하나님께서는 6일 창조 역사 동안에 인생들에게 가장 좋은 환경이 조성되도록 기본적인 틀은 정하셨습니다.
Muonekano wa leo ni tofauti na ule wa kwanza. Mfumo wa msingi ndio tuliandaliwa mwanzoni, kukawa na bahari 5 na bara 6. Na siku ya 6 ya uumbaji Mungu aliimarisha mfumo wa msingi ili kwamba iwe ni mazingira nzuri kwa wanadamu kuishi.
그 기본적인 틀은 오랜 세월 동안 조금씩 눈에 띄지 않게 변형되어서 지금의 모습이 되었지요.
Na mfumo wa msingi uliotengenezwa wakati ule uliendelea kubadilika kwa muda mrefu.
그로 인해 생물들은 크게 영향을 받지 않은 것입니다.
Ndio maana leo hii unaweza kuona vile inaonekana leo hii.
여러분들이 그 영의 이제 영의 공간이 이런 거를 이해하면, 설명하기 어떻게 하루 사이에, 4일, 5일 사이에, 하루 사이에 이렇게 이루어지는가.
Ndio maana viumbe wengi hawakuathiriwa. Juu ilichukua muda mrefu ili kwamba ibadilike iwe vile imekuwa leo hii. Inaweza onekana kwamba si kawaida kwamba kazi yote ya uumbaji hiyo ambayo nimeelezea ilifanyika tu kati ya siku ya 4 na siku ya 5, lakini utaelewa vizuri wakati unajifundisha kuhusu mtiririko wa nafasi ya kiroho ambayo kazi hiyo ni rahisi sana kwa Mungu.
하지만 영의 공간 이동을 이해하면 아무것도 아닌 거예요. 하나님 편에서는 아무것도 아닌 거예요. 참 일광년은 몇백 광년 달려와야 할 그 빛이 지구에 도달하는 그 빛도 영의 공간 이용해버리면 순간에 도달한다 이 말이에요.
Inamaanisha kwamba nuru ambayo inachukua miaka mingi ili kwamba ifike hapa duniani, Mungu akafunikia na nafasi ya kiroho, itapita katika hiyo mtiririko wa nafasi ya kiroho na itafika hapa duniani mara moja.
영의 공간은. 그러니까 영의 공간 전에 제가 말씀 다 했는데 하지 않았습니까?
Na katika nafasi ya kiroho, mtiririko wa muda inaweza kuwa haraka, inaweza kuwa polepole ama inaweza koma.
영의 공간은 시간의 흐름이 빠르기도 하고 느리기도 하고 그리고 정지하기도 하고 영의 공간에 이른다 이 말이에요.
Mtiririko wa muda katika nafasi ya kiroho, muda inaweza kudhibitiwa kirahisi.
빠르게 해버리면 순간이고. 자, 만일 이미 창조 역사가 다 마쳐진 후에 대륙이 갈라지거나 크게 이동한다면 그 속에 살고 있던 생물들은 어떻게 되겠습니까?
Kama ardhi ingeweza kugawanyikwa na kuwanyika na kuachana pakubwa baada ya uumbaji kumalizika, nini kingefanyika kwa viumbe waliokuwa wanaishi pale?
급속한 환경의 변화로 인해 살아가기 힘들죠.
Ingekuwa vigumu sana wale viumbe kuishi juu ya mabadiliko ya mazingira ya haraka.
예를 들어 펭귄은 주로 추운 극지방에 삽니다.
Kwa mfano, kuna penguin ambao ni ndege fulani wanaishi katika sehemu za baridi kwenye nchi ya kaskazini na kusini, na unapata kwamba nyani wengi wanaishi katika maeneo ya kitropiki, maeneo ya joto karibu na equator.
또한 원숭이는 대부분의 적도에 가까운 열대 지역에서 살지요. 이처럼 각 동물들에게는 살기에 적합한 기후가 있는 것입니다. 바다에 사는 물고기도 마찬가지지요.
Kila kiumbe ako na sehemu yake ambayo iko na hali ya hewa inayomfaa yule kiumbe na mazingira yake ya kuishi.
바닷물의 온도에 따라 많이 잡히는 이 어종이 다른 것만 봐도 알 수가 있습니다.
Ni vile vile viumbe tofauti tofauti wanaishi katika bahari tofauti tofauti.
그러니까 뭐 명태,
Unaweza thibitisha hiyo kutokana na aina ya samaki tofauti tofauti.
홍어 다 어종이 다르단 말이에요.
Unaweza pata wengine katika bahari tofauti na wengine bahari tofauti, kutegemea na hali joto na kutegemea na maji ya bahari ile.
고래 사는 데가 있고 다 뭐 명태도 또 어디 명태는 뭐 뭡니까 그게 하여튼 또 이제 맛이 있고 맛도 다르잖아요.
Hata kama kuna aina sawa ya samaki, ladha yake na jina lake inaweza kuwa tofauti kutegemea inatoka bahari gani hiyo samaki, hata kama ni samaki yule yule.
어디에 잡혔냐에 따라서 맛도 다르고. 전 세상 이게 단어가 안 쓰니까 얼른 안 떠올라서 그러네. 뭐 무슨 명태?
Kuna kitu
뭐 명태라고나? 뭐라고 그러죠?
nimekumbuka karibu na itamka sasa,
예? 황태? 황태 말고.
inaitwa,
하여튼 조기, 그 조기인가?
kuna zingine zinaitwa kovina ya manjano, ni aina ya samaki, lakini jina yake halisi yenye natafuta inaitwa Yongwang corvina.
굴비? 예, 어디 굴비가 제일 맛있다고요? 영광굴비.
Hiyo ni aina ya samaki ambayo inaitwa pia gulbi, inajulikana sana huko Korea.
그래, 굴비도 영광굴비 하면 비싸고 맛있잖아요. 확실히 맛이 달라요, 영광굴비는. 그 영광에서 잡았다고 그건 맛이 다르고 또 다른데 그런 것도 그렇고 어종도 그렇고 영광에 잡히는 그 굴비가 속초에서도 잡히나요?
Vile nimetamka, aina ya samaki ziko tofauti kutegemea inatoka wapi. Aina ya samaki ambayo inaitwa Yongwang corvina inapatikana South Korea.
속초.
Kuna sehemu moja inaitwa Sokcho.
예, 잡히는 어종이 다른 것만 봐도 알 수가 있습니다.
Ni vile vile pia wanyama wengi na mimea wengi wako na mazingira inayowafaa mahali wanaishi.
이처럼 모든 동물과 식물은 그들이 살기에 적합한 환경이 있습니다.
Na mfumo wa kimsingi wa ardhi na bahari ambayo inapeana mandhari mwafaka na mazingira mwafaka ya viumbe wote ilimalizika kabla ya kazi ya uumbaji wa siku ya 5.
자, 이처럼 생물이 살기에 적합한 환경을 제공하는 육지와 바다의 기본적인 틀은 이미 다섯째 날의 창조 역사 전에 마쳐졌지요. 사랑하는 성도 여러분, 본문 21절을 보면 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로, 날개 있는 모든 새를 그 종류대로 창조하심이 하나님의 보시기에 좋았다라고 했습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, Mwanzo 1:21 inasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi wa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
하나님께서는 생명체가 살기에 적합한 환경을 먼저 만드신 다음 각 환경에 알맞는 동물을 그 종류대로 창조하셨습니다.
Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu kwanza alitengeneza mazingira mwafaka ya viumbe wote kuishi, na ndiyo baadaye akatengeneza wanyama kulingana na aina zao kwa kila mazingira.
이는 바꿔 말하면 하나님께서 모든 동물에게 각각의 처한 환경에서 살아갈 수 있는 능력을 주셨다는 의미도 되지요.
Kwa maana mengine inamaanisha Mungu alipeana uwezo wa kuishi katika mazingira fulani kwa kila mnyama. Wanyama ambao Mungu aliumba mwanzoni hawakuwa na uovu.
하나님께서 창조하신 동물들은 처음에는 악이 없었습니다.
Wanyama ambao Mungu aliumba mwanzoni ni juu waliumbwa kwa neno la nguvu zake Mungu, ndio maana hawakuwa na uovu.
하나님의 능력 가운데 말씀으로 창조됐기 때문입니다. 그래서 지금처럼 강한 것이 약한 것을 잡아먹는 일이 없었지요.
Na hakukuwa na mambo kama vile kuna mnyama ambaye ni wa nguvu anawinda wanyama wadhaifu.
싸우거나 물어뜯거나 죽이는 일도 없었습니다.
Hakukuwa na mambo kama hiyo. Juu hawakuwa wanapigana, hawakuwa na uma mwenzake na kuuana, hawakuwa wanafanya vile mwanzoni.
하나님께서 세우신 질서를 따라 서로 해를 주지 않고 화평했지요.
Kulingana na sheria ambayo Mungu alikuwa amewekeza, wanyama hawakuwa wanaumizana, lakini walikuwa wanadumu wote katika amani.
이는 여섯째 날에 창조되는 지상의 동물들도 마찬가지입니다.
Ni vile pia wanyama walioumbwa hapa duniani siku ya 6.
땅을 기어 달리는 동물이나 하늘을 나는 새나 물속의 물고기들 중에도 다른 동물을 잡아먹는 일이 없었지요.
Hakuna wanyama kati ya wale wanyama ambao wanatambaa kwa nchi ama ndege wa angani ama samaki kwa majini waliowinda wenzao.
육식 동물이 없었다는 말입니다.
Hakuna wanyama walifanya vile.
그 당시는 모든 동물이 풀과 물만 먹어도 생존에 필요한 양분을 공급받을 수 있었습니다.
Kwa maneno mengine, hakukuwa na wanyama wa uwindaji, wanyama wa kukula nyama hawakukuwepo mwanzoni.
그런데 이 땅이 점점 악으로 물들면서 동물들 중에서도 일부가 악하게 변질되었지요.
Hata hivyo, wakati dunia ilizidi kujawa na uovu na kuchafuliwa, ndio maana wanyama wengi wakabadilika juu ya maovu, na wanyama wengi wakaanza kuwa na chakula cha kukula nyama, na wanyama wala nyama ama wanyama wa uwindaji wakakuja kutokea.
그런 종류들은 대부분이 식성도 육식으로 바뀌었습니다. 그런데 인간 경작이 끝나고 천년왕국이 시작되면 변질됐던 이 땅의 모든 환경은 처음 창조 당시로 회복이 됩니다.
Na ujue wakati wa miaka 1000 itaanza baada ya dhiki kuu ya miaka 7, mazingira yote hapa duniani itarejeshwa katika hali kama ile mwanzoni Mungu akiumba.
그래서 동물들도 다시 악이 없는 온순한 상태로 바뀌는 것입니다.
Na wanyama wote wakati huo wa miaka 1000 watafanyika watulivu bila maovu.
이에 대한 기록이 이사야 11장 6절에서 9절에 나오죠.
Ndio maana Isaia 11 mstari wa 6 hadi 9 inaelezea mambo hayo.
그때 이리가 어린 양과 함께 거하며 표범이 어린 염소와 함께 누우며 송아지와 어린 사자와 살찐 짐승이 함께해서 어린 아이에게 끌리며 염소와 곰이 함께 먹으며 그것들의 새끼가 함께 엎드리며 사자가 소처럼 풀을 먹을 것이며.
Inasema mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe.
그러니까 육식 동물이 아닌 이제 이렇게 육식이 이걸 잡아먹는 게 아닌 이제 온유하게 표현해 보니까 풀을 먹고 또 살게 그 주셨다.
Na mtoto mdogo anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira.
풀을 먹고 그래서 풀을 뜯어 먹게 된다 이 말이에요. 사자가 소처럼 풀을 먹을 것이며 젖먹는 아이가 독사의 구멍에서 장난하며 젖된 어린아이가 독사의 굴에 손을 넣을 것이라.
Wakati huo wanyama wote watakula matawi ama nyasi, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yalivyoifunika bahari.
나의 거룩한 산 모든 곳에서 해됨도 없고 상함도 없을 것이니 이는 물이 바다를 덮음같이 여호와를 아는 지식이 세상에 충만할 것임이니라고 했습니다.
Hakuna mnyama atakula mwenzake wakati huo wa miaka 1000 hapa duniani. Ufalme wa utawala.
이 말씀은 천년왕국에 대한 것이지만 하나님께서 처음 동물을 창조하셨을 때도 이와 같은 모습이었지요.
Na hilo neno limeandikwa kwa Isaia ni kuhusu ufalme wa utawala miaka 1000 ambao Mungu ananenea pale. Wakati hii huo ni vile ilikuwa mwanzoni, wakati Mungu aliumba ilikuwa hivyo mwanzoni, na bado itakuwa hivyo wakati wa miaka 1000 itakuwa vile.
하나님께서 처음 지구를 만드셨을 때는 이처럼 악이 없었기에 참으로 평화롭고 아름다운 세상이었습니다.
Wakati Mungu alitengeneza dunia mwanzoni hakukuwa na uovu, ilikuwa tu ni mahali pa amani na mahali pa maridadi.
성도 여러분, 그런데 하나님께서 창조하신 동물들 중 상당수가 공통적으로 갖고 있는 독특한 본능이 한 가지 있습니다.
Ndugu zangu, dada zangu, wanyama wengi ambao Mungu aliumba wako na hisia moja ambayo inafanana ama inaitwa silika.
그것은 귀소 본능이라는 것입니다.
Hiyo silika inaitwa silika ya nyumbani.
귀소 본능. 귀소 본능이란 동물이 자신의 서식 장소나 산란, 육아를 해던 곳에서 멀리 떨어져 있는 경우 다시 그곳으로 되돌아오는 성질입니다.
Hiyo silika ya nyumbani inamaanisha ni uwezo wa mnyama hata akatoka aende mbali kutembea ama apotee, bado atarudi mahali pao pa nyumbani ama sehemu yao, eneo lao la makaaji ambapo wanaita nyumbani.
예를 들어 예전에 시골에 있는 집에서 보면 봄이면 제비들이 찾아와서 집을 짓고 알을 낳아 새끼가 자라면 떠나갔지요.
Kama vile kuku anaweza potea, lakini bado ataweza kurudi nyumbani. Kwa mfano, huko ushago kuna ndege aina fulani anaitwa mbayuwayu ambao
그런데 다음 해에 보면 지난해 그 집에서 태어났던 제비가 다시 돌아오는 것입니다.
wanatokea wakati wa chipuko na wanaweka kiota chini ya matawi, wanazaana na kuweka mayai na vifaranga vinakuwa na kisha wanaondoka.
제비는 우리나라에서 여름을 보내는 철새로 가을이 되면 따뜻한 남쪽으로 떠나지요.
Mwaka unaofuata au mbayuwayu wanarudi mahali walizaliwa.
반대로 기러기와 같은 겨울 철새는 우리나라에서 겨울을 보내다가 봄이 되면 북쪽으로 떠납니다.
Mbayuwayu ama ndege wa kuhama wanatoka sehemu ya kaskazini wanakuja Korea wakati wa majira ya joto, na wanatoka wakati wa majira ya vuli kwa sababu ya baridi kinakaribia.
한편 이 철새를 가지고 이런 실험을 같다고 합니다. 철새의 알을 인위적으로 어미 새에게서 수백 킬로미터 떨어진 곳으로 옮겨 놓았지요.
Kwa upande mwingine, kuna bata bukini wa mwituni ambao wanakuja Korea wakati wa majira ya baridi na wanarudi, wanatoka wanarudi kwao wakati wa majira ya joto.
그런데 이 알에서 부화된 철새도 때가 되자 동일하게 같은 방향으로 날아갔다는 것입니다.
Kulikuwa na experiment moja ambayo ilifanyika kuhusu ndege wa kuhama.
이로써 철새들은 이동 경로를 어미 어른 새에게 배우는 것이 아니라 본능적으로 알고 있음을 확인할 수 있었지요.
Wanasema kwamba wakati mmoja kulikuwa na majaribio ya ndege hao wa kuhama, wakaweka mayai wa ndege wa kuhama kilomita 100 na zaidi kutoka kwa mama zao, kiota cha mama yao, wakaweka mayai mbali kilomita 100 na zaidi.
물고기에도 귀소 본능을 가진 종류가 여럿 있는데 그 대표적인 예로 연어를 들 수가 있습니다.
Hata hivyo, wakati wale ndege waliota kutoka kwa mayai wakaanza kuburuka, walielekea mahali pa kwao wakati muda wao ulifika.
연어는 일반적으로 강에서 부화한 치어가 바다로 내려가서 성장한 다음
Watu wakathibitisha kwamba ndege wanaohama hawafunzwangwi njia ya kurudi kwao na wazazi wao, bali hisia hiyo ama silika inatokea tu kawaida.
원래 있던 강으로 되돌아오는 습성이 있습니다. 바다로 떠난 연어는 3년 내지 6년 정도가 지나면 완전히 성숙해져서 산란을 위해 자기가 태어난 강으로 되돌아오게 됩니다.
Kuna samaki pia ambao wako na silika ya nyumbani. Mfano wao ni samaki moja anaitwa salmon.
대서양 연어의 경우 산란 후 다시 바다로 갔다가 돌아오기를 몇 번 반복하기도 하지요.
Huyo salmon anazaliwa katika mto, alafu anaingia katika bahari, anakuwa mkubwa katika bahari na baadaye anarudi mahali alizaliwa.
또한 바다로 나가는 강물의 길목이 막히면 민물에 적응하는 경우도 있다고 합니다.
Miaka 3 hadi 6 ndio anadumu pale baharini, alafu akishakuwa mkubwa anarudi katika mto ambao alizaliwa, ndio akaweze kutia mayai pale.
이런 특별한 경우를 제외하고 대부분의 연어는 자기가 태어난 바로 그곳으로 반드시 돌아와서 섞는다는 것입니다.
Katika hali kama hiyo, katika hiyo samaki ya Atlantiki wanarudi huko katika mto waliozaliwa, waende kuzalia huko mayai, na alafu watarudi, wale wadogo watarudi bado baharini wakuwe pale.
연어는 드넓은 바다를 몇 년 동안 항해하다가 어떻게 자기가 태어난 강이 있는 곳을 정확하게 찾을 수 있을까요?
Hata kama imechukua muda mrefu, aje inawezekana kwamba wanaweza kurudi pale.
강물을 헤쳐 오르는 연어가 지금 나오고 있습니다. 화면에.
Na ujue wakati njia ya pale bahari imezuiliwa, wengine wanajizoesha tu katika maji safi.
왜 굳이 세찬 강살을 거슬러 올라가면서까지 자기가 태어났던 곳을 찾아가는 것일까요?
Pia kuna samaki ya aina wengine pia wako vile.
힘들게 그 많은 거리를 이렇게 헤엄쳐 힘들게 간단 말이에요.
Kando tu na aina maalum ya samaki fulani, salmon wengi wanahama, wanarudi mahali walizaliwa, na huko ndio wanakufia.
자기가 태어났던 곳으로. 아무 때 그냥 좀 다른 데로 가까운 데 가서 알 낳든가 하지.
Aina hiyo ya samaki wanarudingi huko mahali walizaliwa. Na aje baada ya miaka mingi wanaweza kusafiri bahari kubwa hivyo na wapate mto ambapo walizaliwa?
강물의 냄새를 인위적으로 바꾸거나 언어의 후각신경을 마비시킨 종류의 희귀율이 현저히 떨어졌다는 연구 결과가 있기는 합니다.
Wanaweza safiri aje wajue hivyo? Na aje wanaweza kupanda kwenda juu kinyume na mkondo wa maji, watafute mahali walizaliwa? Wanapanda juu wakiogelea umbali sana na safari ngumu, na badala ya kuweka mayai karibu na mahali wapo na wazalie pale, huwa wanarudi mahali walizaliwa waende kufanya kuzaa huko.
만일 이것이 사실이라면 연어가 바다에서 지내는 수년 동안 자기가 태어난 강물의 냄새를 잊지 않고 기억한다는 것도 매우 신기한 일입니다. 그러나 그것도 좀 그렇지요. 강물이 이렇게 내려오면 거기에서 다 바다로 흩어져 버린데 바다 멀리 가가지고 살다가 한 수년간 살다가 돌아오는데 그 강물 냄새가 어떻게 또 맡고 오냔 말이에요.
Utafiti huu unaonyesha kuhusu kurudi kwa samaki nyumbani kwao, na wanasema kwamba harufu ikipungua wale samaki wanashindwa kurudi nyumbani kwao wakati samaki mto imebadilishwa.
그것도 말이 안 되는 것이고요. 이런 연어나 철새들이 가진 귀소 본능은 진화로 인해 얻어진 것이 아니라 하나님께서 그들에게 주신 것입니다.
Lakini pia hiyo haijathibitishwa vizuri kwa wazi, na kama ingekuwa ni ukweli ni hivyo, basi ni ya kustajabisha aje kwamba huyu samaki wa salmon hawezi sahau harufu ya maji pale alipozaliwa, na hata kama ameshakaa kwa bahari muda mrefu.
그래서 하나님이 짐승은 짐승대로 곤충은 곤충대로 새는 새대로 살아갈 수 있는 환경을 만들어 주셨단 말이에요. 썩어지는 거 곤충까지 다. 개들도 보면 그래요.
Haina maana au kusema kwamba harufu inaweza fanya wale samaki wasirudi mahali walitokea.
산에 개들도 보면 태어나면 그냥 좀 젖뛰면 엄마 아빠 다 따로 구분해버리죠.
Ujue silika nyumbani ya salmon na ndege wa kuhama haitokani
새끼는 새끼끼리. 또 이제 팔고 나면 나중에 한두 마리 새끼끼리. 엄마 아빠 없이 그냥 따로 살아요.
na mageuzi, lakini ni Mungu ndiye aliwapatia wale viumbe.
엄마 아빠 교육받은 게 전혀 없어요.
Mungu aliumba viumbe wote na wakaweza kuishi kama wanyama, na wadudu wanaishi kama wadudu, ndege wanaishi kama ndege, na hata wadudu wadogo ama wakubwa.
그런데도 이 개들이 자라면서요. 어미 아비 개가 있다. 아비 개가 있다. 개들의 본능이 그대로 나와요.
Hebu tazama mbwa.
개들의 본능이.
Mbwa anazaliwa na anaweza tengwa mbali na mama yake na baba yake wakati amezaliwa, lakini wadogo wa mbwa wanakuwa na watoto wenzao ndio, na wanapokuwa wakubwa, hata kama aliuzwa mbali ama ako mbali, ujue kuna tabia fulani wanakuwa nayo inafanana.
수컷 개는 좀 자라면은 자기 소속감을 만들거든. 이건 내 영역이다. 다니면서 달아나두고 이제 소변을 풀어놓으면은 그냥 쫙 집안을 돌아요. 그러니까 저 다른 개가 갇혀 있으면 그 앞에 그 집에 가서 또 해요.
Akufundishwa, anafika mahali fulani, wanajua vile wanatengeneza boundary yao, anainua mguu juu, anamaka hapa ni kwangu.
내 영역이니까 그냥 중간중간. 그러면 안에서 개가 또 그냥 나이죠.
Mbwa wengi, na hata kama hakukuwa na wazazi wake bado utapata anafanya hivyo, hata hakufundishwa na baba yake na mama yake.
자기 영역까지 찾아와서 자기 영역이라고 표시하고 다니고. 그래도 상관없어요.
Hivyo ndio wanaweza kuweka kwamba hapa ndio kwangu inafikia.
왜 갇힌 거 아니까, 같이 있는 거 아니까. 이제 쭉 집안가를 돌아요.
Na hata
돌아서 곳곳에 영역 표시를 해요. 그러고 나면 그 다음에 또 주인도 쫓아오고 이제 놀아요.
anaenda hata kama ni katika nyumba fulani, anaanza kuweka alama hapa na pale, hapa ndio kwangu.
가르쳐 준 적이 없는데 숫돌 근데 그렇게 자기 영역 표시를 해요.
Na hata kama kuna mbwa mwingine amefungiwa, anaendelea tu kuweka alama zake, hapa ndio kwangu, na mbwa mwingine amefungiwa hapa.
또 더 센 개가 오면은 더 센 개가 이제 더 센 개가 이렇게 나타나면은 그냥 자기 실력은 안 되겠다 치면 무조건 누워요.
Kwa nini? Ni juu yule mbwa amefungiwa hawezi toka, ndio maana anaendelea kufanya hivyo bado. Na ujue mbwa wa kiume ndio wanafanya maeneo yao hivyo, wanasema kwamba hii ni eneo langu, wanainua mguu juu, wanafanya mambo, wanaendelea kumark maeneo yao ni hivyo.
무조건 누워가지고 다리 쳐들어요. 그게 항복 표시예요. 그러면 어느 개나 가르친 적이 없어요. 본능으로 그렇게 하는 거예요. 본능이 그렇게.
Na basi kama mbwa mkali atatokea na wanaona hawezi muweza nguvu, wanalala chini bila masharti, wanainua miguu juu.
이건 항복의 표시다. 배우고 그런 게 아닌데도 그렇게 한단 말이에요.
Na hiyo wanamaanisha kwamba wamesalimu amri.
Kila mbwa anafanya hivyo, lakini hajawahi fundishwa.
그 외에도 짐승마들 그런 거 보면
Hiyo inamaanisha ni silika.
엄마가 있어 가리키고 배운 거 아니어도 또 엄마 아빠 밑에서 성장해서 엄마 아빠가 언제 가르쳐 준 거 아니어도 그냥 따로 떨어져 뛰어서 키웠는데 성장하면서 자연적으로 그런 본능성이 나오더라 이 말이에요.
Aina hiyo wanyama wote kihisia ama kwa kisilika wanafanya ama kuenenda bila lugha. Kwa kawaida tu wanaingiana na hali bila kufundishwa na mtu. Na sasa Mungu pia alipeana silika hiyo ya nyumbani kwa wanadamu.
자, 그러니 하나님께서는 우리 사람에게도 영적인 귀소 본능을 주셨습니다.
Mbegu ya uzima ambayo Mungu alipanda katika maisha ya kila mtu, kila mwanadamu ako na ile kutamani mbinguni ambao ni mahali pao pa milele.
하나님께서 모든 사람에게 심어주신 생명의 씨로 인해 사람에게는 영원한 곳을 사모하는 마음이 있지요. 생명의 씨는 하나님의 근본의 빛을 부분 떼어 주신 것이므로 생명의 씨는 하나님을 찾고자 하며 천국을 그리워합니다.
Mbegu ya uzima ni sehemu ya nuru asili ya Mungu, na basi hiyo mbegu ya uzima inafanya mwanadamu amtafute Mungu na atamanie kuingia mbinguni. Na kwa wakati mbegu ya uzima imeamushwa kutokana na Roho Mtakatifu, kwa usahihi tunaweza kurudi nyumbani kama vile ile samaki ya salmon.
이 생명의 씨가 깨어나 성령의 인도를 받으면 연어처럼 정확하게 본향을 찾아갈 수가 있습니다. 그러나 생명의 씨가 깨어나지 않는 영혼은 원수마귀와 사단의 주관을 받아 결국 지옥으로 가게 되지요.
Hata hivyo, nafsi ambao mbegu yao ya uzima bado haijaamshwa wanachochewa na ibilisi na adui na shetani, na hatimaye wanaangukia jehanamu.
히브리서 11장 16절에 보면 저희가 이제는 더 나은 본향을 사모하니 곧 하늘에 있는 곳이라.
Waebrania 11 mstari wa 16 inasema, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
그러므로 하나님이 저희 하나님이라 일컬음 받으심을 부끄러워 아니하시고 저희를 위하여 한 성을 예비하셨느니라 했습니다. 미물인 연어도 강물을 거슬러 오르는 힘든 여정을 다 이겨 내면서까지 본향을 정확히 찾아가는데 하나님의 자녀들은 어떻게 해야 하겠는지요?
Kiumbe wa kawaida kama salmon anaweza kushinda safari ngumu ya kupanda kinyume na mkondo wa maji na arudi kwao nyumbani. Lakini wewe mtoto wa Mungu aje wewe? Hata wewe ukiona ile samaki unaweza kwa bidii na ukaze mwendo mpaka wakati utafika New Jerusalem, mahali Baba Mungu ambaye ni chanzo cha roho yako ama uwezi?
우리 영의 근본인 아버지 하나님이 계신 새 예루살렘 성까지 힘차게 오르고 또 오를 수 있으시지요? 스스로 포기하지 않으며 성령의 인도하심만 받아가면 누구나 새 예루살렘 성까지 갈 수가 있습니다.
Unaweza? Na basi Roho Mtakatifu anapokuja kwako atakuongoza ufike Yerusalemu mpya, anakuelekeza katika njia unayozidi unafaa kupitia.
성령이 새 예루살렘에 천국에 또 더 좋은 새 예루살렘에 갈 수 있도록 이끄신다 이 말이에요.
Na basi hufai kuvunjika moyo. Kwa kweli unaweza kufika New Jerusalem.
순종만 하면 된다 이 말이에요.
Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza tufike New Jerusalem, mahali pazuri zaidi mbinguni, na utaweza kufika pale ukitii.
성령이 역사한 대로 순종만 하면
Kama ukitii tu Roho Mtakatifu utafika mbinguni, lakini kama hautii basi utakuwa tu polepole ama utakwama mahali pale na hautafika hata mbingu.
순종하지 않기 때문에 어디도 못 갈 수도 있는 것이고 그나마 거역하면 지옥으로 가게 되는 것이죠.
Ukikosa kutii utaingia jehanamu.
강물을 힘차게 거슬러 올라가는 연어처럼 모든 성도님들이 영의 흐름을 타고 아버지 하나님이 계신 곳까지 기쁘고 행복하게 갈 수 있기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Ni vile tu Salmon anaogelea kinyume na mkondo wa maji, na anaomba kwa jina la Bwana kwamba waumini wote ambao wanasikia ujumbe huu kwa furaha na kwa shangwe mtaenda mbinguni kwa Baba Mungu mahali alipo, mkifuata mtiririko wa Roho.
성도 여러분, 하나님께서도 우리 참 인생들에게
Ndugu zangu, dada zangu, Mungu alipanga mambo yote pia ili ya kwamba tunaweza kurudi nyumbani kwetu mbinguni hivyo kupitia kwa mbegu ya uzima.
자기 본향으로 이렇게 찾아올 수 있도록 다 섭리해 놓으셨다 이 말이에요. 생명의 씨를 통해서 항상 본향을 생각했어요.
Unawazia tu kuhusu ushago kwenyu ambao ni mbinguni,
하늘을 쳐다보며 아, 내세가 있겠다.
na unaangalia juu kwa anga unasema kuna maisha ya milele baada ya kifo, na lazima kuna Mungu muumbaji.
창조주 신이 계시겠다. 이런 걸 어려서부터 누가 가르치지 않아도 내 마음속에서 있는 것이다 이 말이에요.
Na hata kama hakuna mtu alikufundisha, kuna kitu ndani yako tangia ukiwa mdogo ambacho kimebaki pale.
그리고 이제 때가 되면 본향을 찾아갈 수 있도록 아까 연어가 때가 되면 자기 태어난 곳으로 찾아가서 알을 낳고 후손을 이어주고 죽듯이 우리 사람도 때가 되면 천국으로 인도하기 위해서 우리 참 주님을, 구세주 예수님을 섭리하셨던 것이고 또 성령을 주셔서 성령의 인도를 받아서 천국으로 아버지 원래 본향으로 올 수 있도록 이렇게 역사를 해 놓으셨다 이 말이에요.
Wakati utakapofika tutarudi nyumbani kwetu, vile salmon au samaki wanarudi mahali pao pa kuzaliwa na wanaweka mayai pale na wanazaa watoto. Mungu alitupatia Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu wakati muda utakapofika ili kwamba tukaweze kuongozwa tuingie mbinguni, na pia akatupatia Roho Mtakatifu atusaidie kutuongoza turudi nyumbani kwetu ambapo ni mahali petu nyumbani kwetu asili.
근데 우리가 그거를 거부하는 거죠. 거부하는 가리키고 그리고 또 이렇게 다 가리켜 나가는데 순종만 하면 역사를 받아서 천국 아니면 더 좋은 새 예루살렘에 들어갈 수 있는데 우리 인간이 악함으로 거부한다.
Lakini wengine wenyewe mnakataa bado. Hata umejifundisha na unasikia neno la Mungu kwamba unahitaji kulitia kwa matendo uingie mbinguni na mahali pazuri zaidi ni Jerusalem. Lakini sisi wanadamu tunaipinga neno la Mungu juu tuko na uovu.
이 악을 원수마귀가 심어줬다 이 말이에요.
Uovu huu umepandwa na ibilisi, adui na shetani.
그 원수마귀 조종을 받고 사단의 조종을 받으면서 이걸 거부해 나간다 이 말이에요.
Na maanisha hivi, kuna watu wanakataa kufuata njia nzuri juu wanadhibitiwa na ibilisi, adui na shetani. Ndio maana hawataki kufuata njia ya kweli.
우리가 죄인 줄 알면 죄를 짓고 이래서는 안 된다고 생각한다 이 말이에요.
Inamaanisha kwamba tunafanya dhambi lakini tunajua kwamba hiyo ni dhambi.
거부해 나가기 때문에 하나님이 원하시는 귀속 본능이에요.
Kwa kawaida juu tuko na silika ya nyumbani kwetu ambao Mungu ametupatia na anatamania, tunapaswa tuingie mbinguni.
우리는 당연히 천국으로 가야 하고 또 천국으로 오도록 성령을 보내주셔서 우리를 인도해 가시는데도 우리가 거부하고 불순종해서 원수마귀 사단의 조종을 받아서 그런 지옥으로 이렇게 가게 되는 것이라 이 말이에요.
Na ndio maana ametutumia Roho Mtakatifu atuongoze tukafike mbinguni. Lakini unapata kwamba tunakosa kutii, tunakataa neno la Mungu na tunadhibitiwa na ibilisi, adui na shetani, na mwisho tutamalizia jehanamu.
하나님 말씀은 정확하다 이 말입니다.
Neno la Mungu ni sahihi. Neno vile linasema ndio Mungu vile anasema.
말씀대로인 것이라 이 말이에요. 우리가 거부하기 때문에
Mungu anafungua njia ile kwamba tuweze kufika mbinguni, lakini sisi ndio tunamkataa, tunakataa maneno yake, tunaenda njia yetu, tunafanya vile tunataka, na ukifanya hivyo huwezi fika mbinguni.
귀소 본능처럼 우리 천국으로 올 수 있도록 하나님 역사해 주셨는데 그걸 거부하기 때문에 내가 임의대로 내 좋다고 다른 길로 가기 때문에 천국을 가지 못하는 거죠.
Kama tu nikihubiri na useme amen na utii maneno yangu, utaingia mahali pazuri zaidi mbinguni ambao ni New Jerusalem.
순종만 하면 다 가게 돼 있고 더군다나 오직 그냥 아멘 네 하고 순종하면 제일 좋은 천국 새 예루살렘에도 갈 수 있는 것이라 이 말이에요. 이런 원리들을 우리가 잘 깨우쳐야 됩니다.
Inapaswa tutambue kanuni hiyo, nimeeleza vizuri, na tuweze kuelewa kanuni hiyo ya kiroho vizuri.
이 원리들, 영의 원리들을 잘 깨우쳐야 돼요.
Hebu nitamatishe ujumbe.
말씀드립니다. 이 시간에는 창조 다섯째 날의 역사 일부를 말씀드렸습니다.
Nimeelezea sehemu ya kazi ya uumbaji ambayo ilifanyika siku ya tano ya uumbaji. Anga, hewa na maji ilitulia, ikatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wanyama wote kuishi kupitia kwa kazi za uumbaji wa siku ya nne.
넷째 날까지의 창조 역사를 통해 대기와 물이 생명체에게 좋은 환경으로 정리가 되자 하나님께서 다섯째 날에는 공중의 새와 물의 물고기를 창조하셨죠.
Na pia Mungu akaumba wanyama, ndege wa angani na samaki wa majini, na Mungu akaweka nguvu zake asili za kiungu ndani mwao kwa wale viumbe ambao waliweza kuumbwa, kila mmoja kwa aina yake, ili kwamba waweze kuishi katika mazingira ambayo Mungu aliwapatia.
각자가 처한 환경에서 살 수 있도록 하나님의 능력과 신성을 불어넣어서 각각 종류대로 창조하셨습니다. 창조주 하나님께서 저자이신 성경에는 분명 동물이 각각 종류대로 창조됐다고 나오는데 진화론자들은 이러한 창조 역사를 믿으려 하지 않지요.
Biblia inasema kwamba Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote, na inaelezea kwamba Mungu alitengeneza vyote kwa aina yake. Lakini watu wa mageuzi hawaamini kazi za uumbaji wa Mungu.
다음 시간에는 진화론자들의 주장이 얼마나 논리적으로 모순되며 근거 없는 이론인지를 말씀드리겠습니다.
Katika mafundisho ya simulizi ya kitabu cha Mwanzo nitawaonyesha kimantiki katika somo lijalo vile madai ya wanasayansi yanakinzana, na pia kwamba nadharia zao hazina msingi.
또한 21절에 나오는 큰 물고기가 무엇이며 왜 굳이 다른 물고기들과 구분해서 별도로 기록하셨는지도 말씀드리겠습니다.
Na pia somo lijalo nitawaelezea vile Mungu alielezea kuhusu nyangumi wakubwa Mwanzo 1:21, na kwani Mungu alitenganisha nyangumi kutokana na samaki.
사랑하는 성도 여러분, 태초에 이처럼 놀라운 창조 역사를 베푸신 하나님이 바로 우리의 영의 아버지이십니다.
Ndugu zangu, dada zangu, Mungu amedhihirisha kazi za ajabu za uumbaji tangia mwanzo. Juu ni baba wetu wa kiroho.
우리를 창조하셨기에 육의 아버지도 되시고요.
Tangia tuumbe, yeye amefanyika baba wetu pia wa kawaida. Natumainia kwamba utajivunia kiroho kwamba Mungu muumbaji ni baba yako na ni baba yetu kupitia kwa mafundisho ya simulizi za kitabu cha Mwanzo.
그러므로 성도님들은 창조주 하나님이 바로 나의 아버지이시다는 영적인 자부심도 갖게 되시기를 바랍니다.
Naomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba ukaweze kuwa kiumbe wa dhamana, mtoto wa Baba Mungu wa mbinguni, na kwa haraka ufanyike mtoto wake wa kweli ambaye ni mtoto mwema ambaye hana uovu wowote.
그리고 그러한 아버지의 자녀답게 악은 모양도 없고 선하며 능력 있는 하나님의 청자녀로 변화되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.